Bwana ni msaada wa maisha yetu. Karibuni watu wote ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Karibuni watu kutoka mataifa mbalimbali, tunatambua uwepo wenu na tunawapenda sana. Karibu kila mmoja mmoja wetu ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii, tunatambua uwepo wako na tunakupenda sana. Karibu kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunakukaribisha sana. Na Mungu akubariki sana. Bonyeza subscribe ili mafundisho kufikie kwa urahisi kabisa. Health Life to You. Karibuni tujifunze kwa habari ya michoro ya uovu. Michoro ya uovu inakuwa inatendeka katika ulimwengu wa roho na hakuna mtu ambaye anakuwa anajua. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujua kwamba kuna michoro ya uovu ambayo inakuwa katika ulimwengu wa roho. Na kabla mtu ajafa au kabla mtu hajapata ajali au kabla haujapata tatizo lolote, kuna mchoro ambao unakuwa umechorwa katika ulimwengu wa roho. Labda kuna namna ambavyo adui anajua una huduma kubwa, kwa hiyo kuna mchoro ambao umetengenezwa, umepangwa katika ulimwengu wa roho, anataka uweze kupoteza huduma ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Atakusababishia mwanaume ambaye utaolewa naye atakuwa mwanaume ambaye sio sahihi katika maisha yako, na wewe mwanaume ukiolewa naye atakuwa ni changamoto, atakuwa ni shida, atakuwa ni kikwazo, atakuwa ni mwanaume ambaye hafai, na atakuwa mwanaume ambaye atakufanya usiweze kufika pale ambapo Mungu anatamani uweze kufika, au unakufa kabisa, anakumaliza kabisa na anakuteketeza kabisa. Au atakuwa mwanaume ambaye anakuletea shida na changamoto na kukufanya uweze kuumia siku zote katika maisha yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana kwenye maisha adui anatengeneza mchoro ili usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Mchoro unatengenezwa kama jinsi ambavyo nyumba inavyotaka kutengenezwa. Kwa mfano, kama kuna mtu ambaye anataka kujenga nyumba, ni lazima atakuwa na namna ambayo anataka nyumba yake iweje. Kwa hiyo atamwelekeza fundi anataka nyumba yake iwe ni ya namna fulani, na atachora kabisa, anaweza akachora kabisa kwenye karatasi, akachora anataka nyumba yake iwe ya namna hiyo. Kwa ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Kuna namna ambayo adui anakuwa na mchoro ambao umechorwa kabisa na mipango inakuwa inafanyika, inapangwa kama jinsi ambavyo nyumba inataka kujengwa. Kwa hiyo kuna namna ambayo kwenye maisha yako kuna mipango au michoro ambayo imechorwa katika ulimwengu wa roho na unakuwa hujui. Labda pengine kuna jini ambaye ametumwa katika maisha yako, labda unaishi naye nyumbani na hakusababishii kitu chochote, lakini yupo nyumbani kwako au yupo katika mwili wako, katika roho yako. Amepangwa huyo jini. Kuna mchoro ambao umechorwa katika ulimwengu wa rohoni, huyo jini ametumwa sasa, kwa maana kwamba aende akajenge. Huyo jini anavyotumwa katika mwili wako au anavyotumwa kwenye nyumba yako, anakuja anatulia mpaka muda ambapo anaambiwa sasa, haya, fanya kazi, malizia. Kwa hiyo sasa huyo jini atakuja atakumalizia kabisa. Kwa hiyo kabla ajali haijatokea, kabla kifo hakijatokea, kabla mtu hujaolewa, kuna namna ambavyo mchoro unakuwa umeshachorwa na wanasubiri kabisa siku fulani tumalize kabisa. Kwa hiyo kama kuna mchoro wowote ambao umepangwa katika maisha yako au umechorwa katika maisha yako, ushindwe kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika wa Bwana, tunatuma nguvu za Bwana zipate kuonekana katika maisha yako. Hiyo michoro tunaikataa na tunaifuta katika jina la Yesu. Ifute hiyo michoro kwa jina la Yesu. Ifute hiyo michoro kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Kwa sababu kila kitu Bwana amekifanya na ametuumba ili tuweze kuja kuishi tukifurahi, na ametuumba ili tuje kufanikiwa, na kila mtu aje kujenga, ajenge mema, ajenge mema, asijenge mabaya. Kwa hiyo kujenga kwetu ni haki yetu. Kujenga kwetu ni haki yetu. Hata katika Biblia inasema kwamba nimekuchagua leo uwe nabii wa taifa, uwe nabii wa mataifa, uwe nabii wa taifa, lakini pia uwe nabii wa mataifa.
Ili uweze kujenga. Haleluya! Kwa hiyo kujenga ni namna ambavyo Mungu amependa sisi pia nasi tuweze kujenga. Haleluya! Kwa hiyo kuna namna ambavyo adui anatengeneza mchoro ili mwisho wa siku anajua kabisa kuna namna ambavyo ninamtengenezea mipaka, ninamtengenezea muda. Adui anasubiri tu muda ili aweze kumalizia huo mchoro ambao ameuchora. Anasubiri tu aweze kuja kukurushia, kwa maana kwamba awe ameshamaliza kujenga na kila kitu. Na akishamaliza sasa ndipo tatizo linatokea katika maisha yako. Labda pengine kuna mchoro ambao ulichorwa katika maisha yako. Wewe siku zote unateseka na ugonjwa mmoja na hauponi. Siku zote maisha yako yote wewe ni kuteseka. Huo ugonjwa ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima uweze kubomoa michoro yote ambayo imepangwa, ambayo imechorwa. Kwa hiyo kama kuna mchoro wote ambao umepangwa katika maisha yako au umechorwa katika maisha yako, ushindwe kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika wa Bwana, tunatuma nguvu za Bwana zipate kuonekana katika maisha yako. Hiyo michoro tunaikataa na tunaifuta katika jina la Yesu. Ifute hiyo michoro kwa jina la Yesu. Ifute hiyo michoro kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Kwa sababu kila kitu Bwana amekifanya na ametuumba ili tuweze kuja kuishi tukifurahi, na ametuumba ili tuje kufanikiwa, na kila mtu aje kujenga, ajenge mema. Tunaona mfano mfalme ambaye anaitwa Mfalme Ahabu, na yeye kuna mchoro ambao ulikuwa umechorwa na umetengenezwa katika ulimwengu wa roho bila yeye kujijua. Huo mchoro ukichorwa katika maisha yako, ukichorwa katika ulimwengu wa roho, hata kama mtu akija kukushauri chochote, wewe unakuwa unakubaliana naye. Hata kama ni kibaya, unakuwa unakubaliana naye. Tunaona jinsi ambavyo Mfalme Ahabu alivyokuwa amepanga kwenda kupigana vita, na kila nabii ambaye alikuwa anamuelekeza kwa habari ya hiyo vita, kila nabii alikuwa anasema kwamba hiyo vita mfalme atashinda. Kwa hiyo alikuwa anamwambia hivyo kwamba atashinda. Ila sasa huyu Mikaya alikuwa tayari ameshapata maono, tayari ameshaona jinsi ambavyo Ahabu atapigwa na atakufa kabisa. Pamoja na kwamba manabii wote walisema kwamba hiyo vita Ahabu atashinda, basi Mikaya na yeye wale manabii wakamfuata wakamwambia kwamba kama sisi tumesema kwamba hiyo vita mfalme atashinda, basi na wewe uende ukamwambia kwamba hiyo vita mfalme utashinda, kwa sababu wewe utakuwa peke yako, mawazo yatakuwa ni ya peke yako. Kwa hiyo wewe nenda tu kamwambia kwamba hiyo vita atashinda. Lakini moyoni mwake Mikaya hakuwa na mawazo yale yale ambayo wale manabii wamesema. Kwa hiyo Mikaya alivyoenda kwa mfalme akasema kwamba utashinda mfalme, kwea utashinda. Lakini Ahabu akasema kwamba sema ukweli, sema ukweli, kwa sababu alikuwa anamfahamu huyu Mikaya jinsi ambavyo alivyokuwa anaendelea kuishi na tabia zake ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye kila kitu anasema hapana, kila kitu alikuwa anasema hapana. Kwa hiyo na ndio maana huyo mfalme Ahabu alishangaa, imekuwaje leo anasema vita mtashinda? Inakuwaje leo aseme hivi kwamba vita mimi nitashinda, wakati yeye siku zote anakuwa ni mtu ambaye anaenda kinyume na mimi? Kwa hiyo ndio maana akamwambia sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli. Basi sasa Mikaya akaamua kusema ukweli, akasema kwamba jinsi ambavyo maono yake yalivyo, akasema kwamba hiyo vita hautashinda na utateketea kabisa. Lakini Ahabu baada ya kuona kwamba aliyesema kwamba utashinda ni huyu peke yake ambaye ni Mikaya, akaamini maneno ya wale manabii kwa sababu walikuwa wengi. Kwa hiyo akaamini, na mwisho wa siku sasa akamchukua Mikaya akaenda kumweka gerezani, na Kipindi hicho watu ambao walikuwa wanawekwa gerezani ni tofauti na watu ambao wanawekwa gerezani kipindi hiki cha sasa, cha miaka hii ya sasa. Watu wa zamani gerezani walikuwa wanawekwa kwa namna hiyo. Walikuwa wanawekwa kwenye kisima, kisima kinachimbwa, lakini pia maji yanawekwa. Maji yanakuja mpaka kwenye shingo ya mtu. Yaani yanakuja mpaka kwenye shingo ya mtu. Na mwisho wa siku sasa, yani hata uwezi ukalala, uwezi ukageuka, uwezi kusema kwamba utafanya labda namna yoyote ile kusema kwamba utakimbia. Kwa hiyo gereza la watu wa zamani lilikuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuwa umesimama huko kwenye maji na maji yanakuwa mpaka kwenye shingo, lakini pia upo kwenye kisima. Na pamoja na kwamba wakikuletea chakula, chakula kinakuja kuwa juu ya maji. Kwa hiyo unakuwa unakula kama unaramba hivi, kwa hiyo unakuwa unakula kwa mdomo kwa namna hiyo. Ndiyo ilikuwa gereza la watu wa zamani. Kwa hiyo Mikaya akawekwa gerezani. Na Mikaya kwa kuwa aliona maono na akaamini kabisa Mungu amesema na yeye. Pamoja na kwamba Ahabu hakuamini jinsi ambavyo Mikaya alisema, yeye aliwaamini manabii. Kwa hiyo Mikaya akasema kwamba nalimuona Bwana, na akasema kwamba kama huyu Mungu amesema na Mikaya, basi itatokea kama jinsi ambavyo Mungu amesema na Mikaya. Lakini kama huyu Mungu hajasema na Mikaya, basi iwe kama jinsi ambavyo itakuwa. Tunaona jinsi ambavyo Ahabu alivyokuwa ameenda kwenye vita. Na Ahabu alivyokuwa ameenda kwenye vita, akaamua sasa kuelekeza vazi, kwa sababu kulikuwa na mavazi maalum ya wafalme kuweza kuvaa ili kuingia vitani. Kwa hiyo Ahabu akaamua asivae lile vazi la vita. Akaamua kuchukua lile vazi akampa, akaamua kumpatia mfalme ambaye anaitwa Yehoshafati ili yeye aweze kuvaa, ili kwa maana kwamba mfalme Ahabu asionekane, mfalme Ahabu asiuawe. Lengo lake ndo lilikuwa hilo. Kwa hiyo akaamua kuchukua lile vazi la vita akampa mfalme Yehoshafati, ili wakimuona sasa huyu mfalme Yehoshafati waamini na kujua kwamba huyu ni mfalme Ahabu. Kwa hiyo auawe huyu mfalme Yehoshafati. Ndivyo ilivyo mipango ambayo mfalme Ahabu aliipanga ili kukimbia kuuawa. Na tunaona jinsi ambavyo mipango ya vita ambayo ilikuwa imepangwa, na upande wa pili walikuwa wameshaambizana kabisa, wakasema kwamba tukifika pale mtu ambaye tutamtafuta na kumuua ni mfalme Ahabu pekee. Hatutang'ang'ana na wale watu ambao amekuja nao kwa ajili ya vita. Kwa hiyo walikuwa wamekubaliana hivyo. Na walivyokuja kule baada ya vita sasa kuanza, ndipo wakamlenga kumfata huyu mfalme ambaye anaitwa mfalme Yehoshafati, wakiamini kwamba huyu ni mfalme Ahabu. Lakini mfalme Yehoshafati akasema, sio mimi, sio mimi mnayenitafuta, sio mimi, ni mfalme Ahabu na yeye yupo hapa hapa, ila sema tu hajavaa mavazi ya vita. Kwa hiyo watu wakaangalia kumchunguza, wakasema ni kweli, sio yeye, sio yeye mfalme ambaye tunamtafuta, ni mfalme Ahabu. Haleluya. Kwa hiyo na wewe unaweza kusema sio wewe, kama kuna namna ambayo adui amekutafuta na kutaka kukuangamiza katika maisha yako, sema sio mimi, ninaye huyu Yesu, ninaye huyu Bwana mtetezi wa maisha yangu, ninaye huyu Yesu ambaye atanitetea, ninaye huyu Bwana katika maisha yangu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Ahabu alivyokuwa anakwepa kifo kwa kumwambia mfalme Yehoshafati aweze kuvaa lile vazi. Pamoja na kwamba alipanga hivyo, lakini mpango na mchoro ulikuwa tayari umeshachorwa. Haleluya. Sasa unajua kitu gani ambacho kilitokea? Pamoja na kwamba mfalme Ahabu alikuwa hajavaa vazi la vita, Kuna mkuki ambao ulikuwa umerushwa, ukarushwa juu. Baada ya kurushwa juu, ukaanza kutafuta, ukaanza kutafuta, kuzunguka, ukashuka chini kumtafuta mfalme Ahabu. Tunaongelea kwa habari ya michoro ambayo imechorwa, na mwisho wa siku adui anatuma pepo, anatuma mzimu, anatuma joka, anatuma ugonjwa, anatuma mume, anatuma mke ambaye sio sahihi kwenye maisha yako, ili uweze kupotea, ili uweze kuangamiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mkuki ulivyokuwa unaenda, unatembea, unazunguka, unatembea, unashuka chini, unamtafuta mfalme Ahabu, unamtafuta mfalme Ahabu. Kwa hiyo hata wewe kuna namna ambayo adui anakuwa anakuwinda kwa sababu ameshachora katika ulimwengu wa roho na ana ramani tayari. Kwa hiyo kuna namna ambayo ni lazima uweze kumwomba sana Mungu ili aweze kukusaidia. Tunaona jinsi ambavyo mfalme Ahabu alivyokuwa anatafutwa kwa sababu ramani ilikuwa imeshachorwa tayari, mchoro ulikuwa umeshachorwa katika ulimwengu wa roho. Muombe sana Mungu ili akusaidie. Bariki sana.